Kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo? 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 Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamani, mama shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote. Sasa vile nimekuja hapa, I want to bring my condolences. I've come here personally, even though there was a meeting also of the other ODM, but I had to come to this funeral. This funeral is very, very important for me because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu. Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly Ruth Odinga. So ndio hiyo. So ningekuwa hata watoto wangu wangekuwa tu hapo kwa hiyo laini. It's just that I was still a young girl in Asumbi Girls. So that's why I'm here to come and personally mourn with him. I know Mama Onyonka and the whole family. We've also been friends because the kind of families we come from, we are always good friends. And that's why it surprises me when people forget that even in Kisii here, as I'm standing here, people know there's no way you won't know the Onyonkas, the Nyachaes, the Nyamweyas, the Ongeris, hakuna the Saginis. Wote ni wale wamefanya Kisii imekuwa vile Kisii iko sahi. Nimesema uongo? Hata uende huko Uluyani utapata the Shikukus. Si bado wako tu. Uende Bomet utapata hawa akina Toita Towet. Walikuwa huko bado ni washujaa. Sasa ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani. Mimi hawa Sifuna ndio wanakuja. Sio wakana Sifuna. Sifuna nyinyi ndio mmeanza. Game hii ilianzia zamani and we have to respect those who have made sure that we are here and where we are. Me, I don't want to say much. Nimeona vile Kisii imecharge. Bwana Matiang'i, I am so happy because I saw you last time in the election of Jaramogi. I mean of Raila. Ulifanya kazi yako kule kwa election. But I'm also proud, equally proud of Kalonzo Musyoka. You are somebody who has stood by Raila throughout his career in life, and you are one of his best friends, my sister's best friend, actually, Beryl. Babu Owino, unajaribu, wewe ndio kijana shujaa. This is my son from Kisumu. Actually, people ask that, oh, Babu ni nini? Babu ni mtoto wangu, mimi ndio najua vile alizaliwa huko Kisumu. So basically, for me, I still will stand with my biggest stand is that it is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga. Na kama watu wanaongea, naona mnaongea ni kama mnasahauanga, msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na kile nimesema hata watanipiga, ni kitu nilisema hata kwa kifo ya Raila Amolo Odinga. Nilisema kama sisi kama watu wa ODM, na mnisamehe kama tumegawanyika. Jana mliona hiyo TIFA imesema we are still the largest party which is available, and that availability of us as being the largest party, tukisalabatika kidogo hatutakuwa tukue tuungane na nyinyi ama na mtu yeyote tu, ndio tuende kwa strong table. That is very simple language and nobody should confuse it. Raila alipenda kila mtu, hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila, hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri.
You are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea, ya kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM? ODM is here to stay and I'm here to tell you tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na tu lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima.